Leo tuko live kutokea Ilala hapa jijini Dar es Salaam kwa Kinyogoli Master. Tumemfuata Dulla Mbabe, mwamba kweli kweli. Tuko naye hapa leo tuweze kuzungumza mambo mbalimbali ya kiboxing. Maunga Junior niko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa bin sawi, lakini kwa upande wa kamera amesimama mtu mzima Maganga. Lakini bila kusahau mimi napewa nguvu na maji ya GSM. Boss kasema tukate kiu na maji ya GSM kwa hili joto la Dar es Salaam, popote pale ambapo naliona duka la Mangi, wefika mwambie nipatie maji ya GSM. Lakini bila kusahau ukijisikia wewe una kauchovu uchovu, basi fika pale jipatie energy ya Jiboost. Kama una ndinga yako mjini pia unaweza kufika pale EGM Car Service Center ukapata huduma bora, ukapata vilainishi mbalimbali, lakini pia ukapata spare mbalimbali za magari. Hao jamaa wanapatikana pale Kawe roundabout ya Malingo, au kwa mawasiliano zaidi unaweza kufika kwenye mitandao yao ya kijamii, wanatumia EGM Car Service Center pale Instagram. Moja kwa moja tukazungumze na Dulla Mbabe. Kamkubwa, vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Naona asubuhi uliposti kitu kupitia ukurasa wako wa Instagram kwamba chini unakuogopa, lakini mbona umefuta? Shida nini?
Ah, kweli nimekitimua sana kule. Kweli nimekitimua sana kule.
Umekitimua kweli kweli.
Sana sana.
Sasa mbona umefuta sasa champion?
Ah, watazidi kuogopa sana, wataogopa tena wale.
Waogope nini sasa?
Sasa unajua hii kazi ngumu. Kazi ngumu.
Kwa ukawatisha kwanza.
Na kawatisha kwanza kidogo afu unafuta afu unatulia unaangalia unasemaje.
Bwana, mtaani siku hizo ukipita pita mashabiki wao wanajiuliza sana kwamba Mbabe kwa nini upo kimya sana? Shida nini? Watu wanajiuliza, maswali ni mengi sana lakini wameshindwa kujibiwa. Leo upo hapa, tuko na wewe, tutaweza kuwajibia mashabiki wako shida ni nini?
Ah, shida kwanza wadhamini.
Ndio.
Hiyo ndio changamoto na sio Dulla Mbabe tu.
Ndio.
Takriban mabondia, unajua Tanzania tuko mabondia zaidi ya 500 na kitu.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi waliocheza ni wachache sana. Kutokana na baadhi ya sponsor au kuna ugomvi ambapo kati ya sponsor mkubwa Azam na baadhi ya mapromota na baadhi ya bondia, ambapo kuna kesi kidogo yuko mahakamani imeleta changamoto. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba unajua Mungu ndo kila kitu. Mimi na imani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri wetu wa michezo pamoja na naibu waziri wa michezo Mheshimiwa Mwana FA watalifanyia kazi.
Ndio. Inaumiza sana Azam kwa kuendelea.
Inatumiza sisi mabondia. Na unajua Azam ni taasisi kubwa.
Ndio.
Imeamua kudhamini kila aina ya mchezo kwenye nchi hii.
Ndio.
Lakini upande wa boxing ndio tumeleta vurugu vurugu. Kwa maana hiyo unakuta Mungu atufungulie milango. Mimi naomba tu, siwezi kwa sababu jue, siwezi kulaumu sana Azam.
Ndio.
Siwezi kulaumu waliowapeleka Azam mahakamani.
Ndio.
Mimi nadhani kasema nipo nusu kwa nusu. Kwa hiyo mimi naomba tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iingilie kati swala hili, ijue jinsi gani ya kutatua, watu waendelee kupata riziki.
Kwa sababu na nyinyi mnategemea riziki kupitia hiyo.
Yes.
Nataka kujua sasa hivi kuna pambano lolote ambalo la Dulla Mbabe linakuja mbele yake ama ni vipi?
Yes, tarehe 25.
Tarehe 25.
Tarehe 26 nadhani.
Tarehe 26. Unapigana na nani?
Na Madam Ugo.
Itatoka?
Mzee mwenzangu, yule mzee mwenzangu yule pale yule, hata mazoezi yenyewe sifanyi, mimi naenda kumpiga tu. Sifanyi hata mazoezi.
Isije kawa kama Mandonga.
Sasa yule Mandonga na Maugo, wala achana nao. Hizi wale kama Maugo yule, Maugo Regent ile. Kitambo. Kwa sababu hawezi kusumbua, hawezi kusumbua.
Mimi nataka kujua kwenye mpira kuna Simba na Yanga. Kwenye muziki kuna Alikiba na Diamond Platnumz. Ila kwenye ngumi kuna timu zipo baina ya timu mbili kati ya yule jamaa wa Tanga na jamaa wa Morogoro. Katika zile timu mimi nataka kujua kwanza kwa upande wako wewe, kwa upande.
Hebu ngoja kwanza. Kwamba ni wapinzani au wanataka kuleta upinzani?
Kuna timu zipo. Kuna timu Kinyogoli.
Simba na Yanga. Ngoja.
Kwenye ngumi sasa.
Kuna Simba na Yanga. Unaona ulivyosema Simba na Yanga kwamba kila siku wanacheza mechi, muda anafungwa huyu, muda anafungwa huyu. Asema kwa sasa hivi msimu tuko nao anafungwa sana Simba. Si ndio hivyo?
Ndio.
Kuna boxing ambapo kuna dabi ambayo boxing in Tanzania tuseme. Tukiangalia kuna dabi nyingi zimechezeka hapo. Kwa hiyo wewe unazungumzia mechi ipi?
Inayotaka, kwa sababu kuna mechi ambapo ya Twaha na Hassan haijachezwa, kwa hiyo tukasema dabi.
Ndio. Sasa nataka tufanye kitu kwambaje, wewe katika hao wawili unajua kwamba kila mtu anasema kwamba mwingine anasema yupo kwenye kwa upande wa Hassan, mwingine yupo kwa upande wa Twaha, sawa eh? Kwa upande wako wewe upo upande gani?
Mimi sina upande wote, wadogo zangu wale nimewazidi umri. Au mimi nikakaa, hakuna hata mmoja alionivunjia heshima hata siku moja.
Ndio.
Sio Twaha hawezi kunivunjia heshima, sio Hassan hawezi kunivunjia heshima. Kwa sababu mimi nimeanza kucheza ngumi kabla ya wale.
Wewe ndio muongoza njia.
Yaani mimi wale pale wale kama Hassan naweza nikasema katika safari yake ya boxing hawezi kuniongelea mimi vibaya hata siku moja, kwa sababu kapitia kwenye mikono hii.
Ndio. Ndio.
Yes. Kwa hiyo katika wale wawili Hassan na Twaha, mimi sina upande. Wale wote ndugu zangu, wadogo zangu, ndugu zangu, yes.
Upo kati. Nataka tuzungumze. Twaha kuna kitu alikiandika ama aliweza kujirekodi video kupitia mitandao yake ya kijamii akimwataki Hassan Mwakinyo kwamba aliacha milioni 250 analilia pesa za mama. Hii kwa upande wako wewe unahisi ni sahihi kwa Mwamba kumwongelea kwa ubaya Hassan Mwakinyo?
Sasa kumbuka kwamba pale pale kuna bato kati ya Twaha na nani na Hassan. Kuna bato. Kwa hiyo bato lao mimi siwezi kusema kaongelea ubaya au kaongelea uzuri. Day after day ile ni bato. Hii biashara. Kwa anachokiposti Hassan, anachokiongea Hassan, anachokiposti Twaha, anachokiongea Twaha. Kwa hiyo mwisho wa siku pale mimi naweza nikasema ni sawa kwamba mwisho wa siku
Game yenu.
watu waendelee, kama kuna maisha ya kudili wadili. Yes.
Hiyo, lakini wewe unatamani kwamba siku moja pambano litokee baina ya Hassan Mwakinyo?
Sio kama natamani au sitamani. Yaani Mungu kudra yote atakaiweka liwepo pambano sawa, lisikuwepo pambano sawa. Kwa hiyo mimi sitaki kufungamana kokote. Kwa sababu unajua mkubwa ni mkubwa eh.
Ndio.
Yaani huwezi kukaa ukaona Hassan Mwakinyo akakaa kwenye media akaniongelea mimi shit.
Ndio.
Japokuwa sometimes kuna watu wengine kuja kuniambia kwamba labda jamaa anakuongelea hivi na hivi na hivi. Mimi bwana ni Mzaramo. Yaani mimi mpaka nione mwenyewe kwa macho yangu au nisikie mwenyewe kwa masikio yangu kama unaniongelea wewe shit. Lakini sio mtu tu aje kuniambia fulani anakuongelea vibaya nikamuelewa. Kwa hiyo ndio maana Hassan kama Hassan hawezi kukamata mic akamuongelea vibaya Dulla Mbabe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na huwezi ukaona Twaha akashika mic akamuongelea vibaya Dulla Mbabe. Ni kitu na maana haiwezekani. Na mimi siwezi kumuongelea vibaya Twaha wala Hassan.
Lakini lile bato ambalo linaendelea, wewe unahisi lina impact kwenye ngumi?
Lilikuwa nalo. Kuna muda lilikuja lakini sasa lishafutika. Sidhani sasa hivi kama hata watu tena wanalizungumzia. Kwa sababu kwanza toka lilivyofutika hiyo sijalisikia tena mtu yote kulizungumzia.
Wewe unafikiri kwa mfano pambano likatokea, mpunga umeweka mpunga mzito hapo, Mwakinyo na Mwamba, wewe unafikiri nani pale wewe unatamani kabisa kwamba ili mdomo uishi hapa mtu fulani yule pale akupitie?
Yaani ndio maana kwamba kwa mimi siwezi kuingilia chochote kile. Hata kama nafsi yangu inatamani kitu, lakini siwezi kuizungumzia. Kwa sababu ndio maana kwamba huyu dogo Hassan ashatoka, anatoka Tanga anakuja hapa anafikia home. Kwangu tunakaa hivi na hivi, ananiambia brother, mimi nataka niwe kama wewe na nini. Lakini leo ameweza kupiga hatua kunizidi mimi.
Wewe
Kwa hiyo bado nampa maua yake. Kapenda kuwa kama mimi na amezidi kuwa kama mimi. Kwa hiyo bado nampenda.
kwa kile ambacho yeye amekizungumza, wewe unahisi yuko sahihi ama hayuko sahihi?
Lipi hilo?
So, amesema kwamba Mwakinyo aliacha milioni 250.
Ya kuwepo mimi. Mkataba uko wapi?
Aliacha milioni 250, lakini kwenye pambano lake la juzi ambalo amepigana ameomba milioni 10 za mama.
Sasa mkataba mimi sijauona kuhakikisha kweli ile amount ameacha. Wewe uliona?
Mimi sijaiona.
Basi.
Lakini unaona sahihi yeye kudai pesa za mama, milioni 10 za mama.
Ya, yule hakudai. Ile video hakudai ile video.
Ila mfanyeje? Ila mfanyeje?
Amesema kwamba njia niliyopita ilikuwa lazima nipate milioni 10. Si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo ile milioni 10 ni zawadi kutoka kwa mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwamba hata mimi, hata wewe, kwani ukipiga hesabu hii timu ya taifa ya Tanzania wanachukua mishahara shilingi ngapi? Funga kama Feisal Toto yuko Azam anachukua shilingi ngapi? Simon Msuva huko alipo, Mbwana Samatta. Lakini unaona mama katoa milioni 700.
Ndio.
Watu wameishangilia, sio kwamba wale hawana hizo hela.
Nazo.
Wanazo. Sema gift ni gift tu.
Kwani Hasani sijui kwani ana milioni 10 yule?
Nazo.
Anaweza akawa nayo. Lakini la mama, kwa sababu mama kaamua kusapoti, na ni kweli ni rais ameamua kusapoti vijana wake katika tasnia ya michezo. Na ndio maana tunashangilia. Hata mimi kesho nikipanda ulingoni, mama akisema bwana milioni mwanangu au 50,000, lazima nishangilie kwamba mama kaamua kutoa kwa moyo mmoja.
Kwa hiyo kiufupi ni yake yake Hassan.
Yes, ni yake yake, yes. Kushangilia milioni 10 ni yake. Tena hajakashangilia kidogo, mimi naweza nikasema. Atakiwa aongeze mayowe. Yes. Ni mama katoa, unajua ngoja nikwambie kitu. Unajua tukiongea vitu vya ukweli kabisa, kwa Tanzania hii ngumi tumepigana na mabondia wengi.
Ndio.
Lakini Hassan kuna hatua ameifanya kwenye ngumi nchini Tanzania. Mimi nikakwambia miwili.
Ndio.
Zamani tulikuwa tunacheza ngumi wapi? Manzese, Tandale, Mwananyamala, kwa Kopa. Lakini ni mtu wa kwanza kaipeleka ngumi kucheza wapi? Masaki. Ni nani anacheza ngumi Masaki?
Kinyo.
Kupitia nani? Jackson Group. Ndio pambano la kwanza likacheza wapi? Next Door Arena Masaki. Hakuna bondia yote aliyewahi kucheza. Na katika nchi hii toka tumepata uhuru, ni bondia gani kafika Ikulu? Unajua unafika kuna muda tuache majungu, tuache fitna.
Ndio.
Bondia anaweza kufika Ikulu ni nani?
Kinyo.
Kwa tumpe maua yake.
Aheshimiwe.
Lazima aheshimiwe. Na hawezi kukosa mema. Na hawezi kukosa mabaya. Mabaya anajua nayo na mema pia anayo. Kwa hiyo kwenye mema tumpe, tumsupport kwenye mema. Kwenye mabaya kwa sisi tulikopo naye tunamwambiaga ili umekosea, ili umekosea. Yes.
Kwa hiyo yeye aheshimiwe kutokana na kuipeperusha vyema bendera yake.
Kuna nafasi, kuna vitu kavifanya. Kuna vitu kavifanya ambavyo kwanza kapeleka ngumi. Ni mtu wa kwanza kucheza ngumi Masaki, kwa sababu Masaki tulishazoea kina Diamond, kina Alikiba, kina nani wanapiga na perform Masaki huko nini ndo tunakwenda.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku tulikuwa tunakwenda kwa ajili ya boxing.
Kwa hiyo namchukulia kama icon.
Yes, sasa nikasema hivyo.
Kuna siku moja nilipita pita kwenye vijiwe, wakasema bwana yule Dulla Mbabe ana kamgogoro kako chini chini zidi ya. Kuna uhalisia wote, una mgogoro wote ambao unaendelea baina yako wewe na watu ambao wanasimamia ngumi?
TBRC.
Yeah.
Mimi wala sina ugomvi nao. Wala wana ugomvi na serikali, wameiba hela milioni 182 hatujaziona mpaka sasa hivi. Na waziri wa jamhuri na waziri wa michezo alitoa siku 7 milioni 182.5 na mikataba 160 ya ndani, ya ndani mikataba 60 na kitu, ya nje mia na kitu. Na waziri alisema alitoa siku 7 kwamba apate, lakini hizo siku 7 sasa hivi na miezi miwili mimi sijapata jibu. Unajua mimi namuuliza tu mheshimiwa waziri na naibu waziri, zile siku 7 ulizozitoa mpaka sasa hivi hatujajua tena jibu gani. Kama mtu kuna jela aende tu jela. Kufuga yani kufuga nywele kupenda bro. Wembe shilingi 100 tu. Yaani kufuga nywele? Yaani kufuga nywele kupenda. Wembe shilingi 100 wala nywele zote zinaondoka. Yaani nywele zote zinaondoka, hamna hata nywele iliyobaki. Kwa hiyo nafika sehemu kwamba ni kweli klipu mimi ninayo ya mheshimiwa waziri.
Ndio. Ndio.
Pesa ambayo haionekani cash milioni 182 cash money. Na mikataba 180, 160 haionekani mikataba, ambaye mikataba 64 mapambano ya nje, 100 mapambano ya ndani. Thamani yake chama cha mabondia hakijui thamani yake shilingi ngapi, chama cha marefali hakijui thamani yake shilingi ngapi, kamisheni yenyewe ambaye kama mhusika mkuu wa ngumi nchini Tanzania haijui thamani yake, mikataba iko wapi na hizi pesa ziko wapi? Mheshimiwa Waziri, sisi tunapenda Mheshimiwa Rais amekuamini kuja kwenye michezo na umefanya haki kuitimua ile kamisheni. Tunaomba zile ripoti ya siku 7. Sasa hivi toka mjadala umetoka, sio siku 7, tuna miezi 7. Tunaomba jibu Mheshimiwa Waziri. Nisamehe, lakini tunataka tujue ile hela imeenda wapi, ile mikataba iko wapi, na hawa watu kwenye kamisheni wamechukuliwa hatua gani?
Lakini pesa wahusika ni akina nani?
Mimi simo. Mimi simo, mtaalamu kalonga ndema.
Pesa ni kiufupi tudokeze kidogo.
Ndio maana kwamba simo. Kamisheni inajulikana, kamisheni mweka hazina ni nani?
Kamisheni rais ni nani? Kamisheni katibu ni nani? Kamisheni mjumbe ni nani? Wanajulikana. Rais cha Ulembo Palasa. Si ndio hiyo hela imeondoka? Katibu yule naniliu George Silasi. Mweka hazina alikuwa mdogo wake na Mlundwa, Elias Mlundwa. Kwa hiyo hapo wenyewe tunajua. Kwa hiyo yani tunaomba rais, mheshimiwa waziri.
Kumbe kwenye boxing kuna vitu viko chini ambavyo watu wanashindwa kuviongelea.
Na ukivongea unapigwa mawe, unapigwa madongo, majiwe, lakini sisi sijua tushakufa kitambo bado kuzikwa.
Lazima ulipue.
Sisi tunaongea ukweli. Sasa mheshimiwa waziri kwa sababu alishafuatilia na shapekua na ameunda kamati. Unajua sasa hivi ofisi za ngumi unajua zilipo?
Basi sijajua.
Umeona floor ile pale? Unaona ile pale?
Ndio.
Pale ndio ilipo ofisi za ngumi. TPBRC iko pale sasa hivi.
Kwa
Yaani bodi ya ligi ya Tanzania kuhusu football na commission inaangaliana.
Ndio. Kwa hapo uko nyumbani.
Tuko nyumbani. Na ukubwa ndo ngumi imezidi kukua.
Kwa nataka kuniambia kwamba kudidimiza kwa ngumi inaweza kusababisha na wao.
Nani sasa?
So, hao ambao pesa zimekwenda nazo.
Wale pesa zimeliwa. Zile asilimia 5-5 tukisafiri kwenda Ulaya wamekula. Ambapo mapromota wakicheza wakiandaa mapambano ndani ya nchi zimeliwa. Kudidimizwa kwa ngumi, mimi na imani kwamba unajua mpaka sasa hivi Tanzania hii mdau mkuu wa ngumi au sponsor, big sponsor ni Azam.
Ndio.
Sasa Azam amepata changamoto kupitia kwa Amos Mwamakula, amepata changamoto kupitia kwa nani? James Sangi na Mahakama Kuu nadhani ndio ilitoa tamko kwamba wasionyeshe ngumi mpaka atapomaliza mgogoro wao.
Ndio.
Lakini tuna muhimili mkuu ambaye ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ina waziri. Mimi siwezi kumwambia tu Mama Samia Suluhu Hassan, hapana. Kwa sababu Samia Suluhu Hassan yeye ni rais wa nchi. Kila mzigo tukisema tunamtaja yeye jina, tutakuwa tunamuonea tu mama watu. Na ndio maana kila sekta huku kuna waziri wa michezo, kuna naibu waziri wa michezo, kuna mkurugenzi wa michezo, kuna yani sijui BMT, Baraza la Taifa la Michezo, si ndio? Kwa hiyo huku sasa nyinyi mlipo pambaneni na hili, tumwacheni rais, tumwache aendelee na mambo mengine.
Mimi nataka kujua katika mapambano yote ambayo wewe umeweza kupambana, kuna moment gani ambayo utakuja kuisahau kwenye boxing?
Ni fight yangu ya mwisho nilicheza London.
Ilikuwaje?
Nilifika eneo husika, nikapigiwa simu kutoka Tanzania, kuna mtu anakutafuta kutoka Ghana.
Ndio.
Nilipopewa namba ya Ghana, kupigwa simu kule kutoka Ghana, kama kuna mtu anakutafuta hapo hapo UK. UK kuna maneno niliambiwa, sema ningekuonyesha lakini na jana.
Unaweza ukayasema tu.
Yaani kuna vitu vikafanyika. Unajua ile mechi ilinitoa kidogo na mchezo. Ikafika muda wa mechi kuingia chumbani kukaa, nikapitwa na usingizi, kuja kuamsha kuja kupanda ulingoni. Kwa hiyo ni mechi ilikuwa na mazingira mengi sana.
Kwa unahisi kuna vitu aliviweka afu ukalala.
Vingi sana, vingi sana. Yaani nilipoteza kwa knockout round ya 4 nadhani.
Ulipoteza? Pole.
Kawaida mimi nilipata hela, japokuwa nilipoteza lakini hela niliokota.
Uliokote.
Hela kama kawaida, mpunga uliingia, mchele uliingia.
Ukarudi maisha yakaendelea.
Tena nimenunua na viwanja vingine.
Usiniambie.
Nimenunua viwanja vingine na wapangaji tena ndio mwenye nyumba.
Wewe nyumba kutoka.
Naitwa mwenye no, naitwa mwenye nyumba mimi.
Ukifika pale unakusanya kodi zako.
Kama kawaida. Alafu kodi yangu hainaga miezi 6 wala mwezi mmoja mmoja tu.
Una shida. Chumba iko sehemu gani?
Sita matatizo.
Tupe kodi bwana.
Chanika, njoo Chanika mwisho.
Shilingi ngapi ngapi chumba?
50. Double.
Double.
Chumba na sebule S.
Kuna siku ulio kupigwa kwenye ngumi afu ukasema ngumi bwana mimi sipendi tena kutokana na kile kitu ambacho.
Russia baba, baba Urusi, baba Urusi. Nilikutana na bondia mmoja anaitwa Umar Solomova Moscow pale.
Ndio.
Alipigwa kichapo huko cha maana. Watu kwa wanagonga. Watu wanapiga. Kwanza unajua wa Russia wanababatiza, wanaweza wakachukuliwa ku super middle, ukaenda kule ukapitishwa na heavyweight. Wana tabia mbaya sana, ndio maana wanatupiga. Ndio maana Russia hatoki mtu. Ule mji ule. Ule mji hata mtu akitoka Marekani akienda pale hatoki. Ila wao wakienda nchi yote wanapigwa tu kama nani. Kwa sababu sana wanaenda wanapimwa pale pale kwanza asilimia nyingi mabondia wengi, ndio maana Watanzania wengi waenda pale wanapigwa kama ngoma. Kwa sababu wanakuchezeshwa kilo sio zao.
Unataka kitu kizito.
Balaa.
Wewe kuja ukabutulia ukasema bwana mimi kama vipi ni yake.
Ngoma. Lakini nikafikiria mwanangu hapo, mwanangu ndo kwanza anasoma hapo, nikasema narudi tena ulingoni.
Lakini uliokota.
Vizuri tu, vizuri.
Mimi nataka uniambie kitu kimoja kuhusu Mandonga, ni mtu wa namna gani?
Kwa nini yani sijakuelewa?
Kwenye ngumi.
Ni bondia yule, alikuwa bondia kitambo, sema age.
Unapenda anachokifanya?
Si anaokota? Si anapata hela yule? Anapata hela yule.
Lolote la kushare kwa mashabiki zako ambao wale ambao walikuwa wanasema maneno mbalimbali kwamba huyu hatumuoni ulingoni na sasa hivi unaenda kwenye pambano.
Mimi nipo na nitaendelea kuwepo mpaka Mungu pale atakapoamua kwamba wewe asiwepo. Na Mungu hawezi kuamua maamuzi kwa sababu wewe umependa. Ila naweza kuambia tu washabiki zangu mimi nipo. Tarehe 26 tukutane Bukoba, Muleba.
Ureba hiyo.
Jiwe Kioma, Naija, Naija Muleba.
Linda kufa jitu huko.
Nenda kuuana, nenda kumuua tu.
Asi. Bwana mimi nikushukuru sana.
Bwana mimi nashukuru sana, nawapenda sana. Endelea kusubscribe channel yetu Mpenja. Fanya namna hii.
Bwana amezungumza mengi sana Mbabe, ameweza kusema moment mbalimbali ambazo ameweza kukutana nazo. Na mimi nikwambia kutoka hapa Ilala ambako Dulla Mbabe anapatikana, nikwambie tu kwamba sisi Mpenja TV siku zote huwa tunazungumza michezo, na nikwambie kama wewe kijana ama mtu yoyote unapoona duka la Rhino Perfume ambalo linapatikana pale Tabata Bima na lile la Kinondoni kwa Manyanya, fika pale ili uweze kupata perfume ambazo zina balaa kweli kweli kuliko hata hiyo balaa lenyewe. Nikwambie usisahau kufika pale EGM Car Service Center kwa wewe ambaye una gari yako mjini, fika pale uweze kujipatia vilainishi, lakini pia spare mbalimbali za magari, kitu ambacho ametisha. Ukifika pale ukinunua hizo bidhaa zote wanamaliza na mchongo mzima wa kutengeneza ndinga yako. Kwa hiyo una haja kununua hapa ukapeleka sehemu nyingine. Jina langu Maunga Junior, nimehakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, lakini kwa upande wa kamera yupo Maganga. Bye bye, nikutakie ufuatiliaji mwema kutokea hapa Mpenja TV.